Fika tena. Maana tabia zako kila siku mimi nazijua, si asubuhi, si mchana, si jioni unaomba pesa. Unachukulia maisha ni simple. Subiria sasa nikuonyeshe. Wewe nenda tu. Mimi hela sijali, wewe nenda.
Ndio hivyo ameshafika hapa. Ndio naendelea kwenda hapa. Nzuri. Vipi kijana? Kaka, mbona unaacha maji na mwagika mwagika hivyo?
Ha? Sikia kidogo.
Vipi? Naona maji unaacha na mwagika, una mawazo, huoni kama unafanya uchafu hapa?
Mawazo ya kifamilia.
Lakini tuachane nayo. Unaona ile gari ile kwa pale ile? Nataka uioshe, tutaongea.
Sawa, haina shida itakuwa.
Lakini mbona nakuona hivi uko mchangamfu na mawazo, vipi?
Mambo ya kifamilia tunaja tena asubuhi.
Basi sijui nitakupa maelekezo jinsi ya kuosha ile gari. Umesikia?
Sawa.
Chukua ndoo. Nataka nipote hapa. Pasafishe, nataka ule udongo udongo. Ushafahamu? Pale basi. Ndio hivyo nilivyokuambia. Hello. Ehe. Kijana. Umesema mambo ya kifamilia, unaweza kunielezea?
Ah, ni story ndefu sana.
Hebu njoke hapa kwanza. Yes, unielezee vizuri. Kitu gani kilikusibu?
Ilikuwa ni jambo kubwa sana lilonisibu. Ilikuwa hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Cha kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana hapa leo katika kikao hichi. Tunajua kuwa marehemu tushamzika akaacha mali. Kwa hiyo kikao hichi kinahusu mirathi, na nimekumbuka kuwa kikao hichi tumesema kuwa hatuhusishi watoto, au unasemaje?
Kweli kweli.
Sasa asiyehusika hapa hatumuhitaji, haijalishi kuwa ni mtoto wa marehemu au la. Kwa hiyo asiyehusika hapa tunamruhusu atoke.
Mimi nimekuja kwa ajili ya haki ya baba yangu.
Kijana, hichi kikao hakikuhusu kwa sababu humu hamna mambo ya kitoto. Wewe ile baki nenda kasome.
Hapana.
Nadhani kijana umetusikia, tusirefushe muda sana, muda ndio hivyo unatuacha mkono. Kwa hiyo tunakuomba utoke nje tuanze kikao.
Ninyi kama umeamua hivyo sawa, ila haki ya mtu hailiki.
Wewe mtoto, mbona una maneno machungu kiasi hichi? Toka, nenda zako.
Sawa, ila ndio hivyo nilivyosema.
Sawa, mnenda huko.
Inaenda.
Watoto wa siku hizi hawana adabu kweli, lakini basi tuendelee.
Ndio. Sawa sawa.
Mikataba ni hii hapa, na inasemekana kuwa marehemu alipoondoka aliacha nyumba mbili. Nafikiri tunazijua, moja iko Fumba kule na moja iko Kianga. Kwa hiyo nyumba tutaziuza kwa sababu hatuwezi kusema wewe chukua kule, wewe chukua kule, kuna wengine hawajapata, ushaona. Kwa hiyo tutaziuza, kitachopatikana tutakuja kukaa wana familia, wana ndugu, tukijadili na tukigawe.
Ndio. Kwani kaka, ile nyumba ya Kianga sio na wapangaji ile?
Sisi hatuna shida na wapangaji, tutawatoa tu wale, wataenda kutafuta kwingine, sio nyumba tunauza ili tugawane.
Sawa sawa. Kama ni hivyo itakuwa ni vizuri.
Maana kwa kusema kule tuwaachie tu, wakikaa kule alafu twende kule tukadai kodi, itakuwa kidogo ngumu. Na sasa huku tunakokaa ni mbali.
Kweli. Uhakika.
Kwa hiyo bora tuuze moja kwa moja, tujue kule tena hakuna chetu.
Sawa sawa.
Tunagawana wana ndugu kama wana ndugu, hiyo imekwisha hiyo.
Ndio.
Mikataba ndio hii hapa, nyumba ya kwanza ni hii, nyumba ya pili ni hii.
Sawa
Hapo utaangalia vizuri, siku ikifika utaenda kuziuza zile nyumba.
sawa. Sawa kaka.
Angalia angalia, soma humo.
Kaka, hii ndio yenyewe kabisa, hii ndio yenyewe.
Hati ziko sahihi hizi, hapana nyingine hapa. Kwa hiyo ndio hivyo. Basi hapana cha ziada tena hapa.
Ndio.
Wakati kikao chetu ndio kishamaliza hichi, nani marehemu tushamzika. Kwa hiyo hapa kilichobakia, siku ikifika zile nyumba zikauzwe, kila mtu achukue chake. Tuna kazi zingine za kufanya, muda tena.
Hivi ndio ilivyotokea na ukaniona niko.
Da, pole sana kwa vile umeniambia umefika form 6. Nitakuchukua katika kituo chetu cha Answari Media, utaajiriwa, maana mimi ndo mkurugenzi.
Nakushukuru sana kiongozi wangu. Asante sana.
Basi nakukaribisha ofisini Jumatatu, ufike saa 1 kamili asubuhi.
Mimi naendelea.
Haya,
Nimekuja kwa ajili ya kikao cha baba yangu.
Kikao cha Shakuona piga mdeni.
Ukaniona niko.
Kwani kaka, ile nyumba ya Kianga sio na wapangaji ile? Wale wapangaji tutawatoa tuuze nyumba, sasa tuna shida ya wapangaji.
Ninyi kama mumeamua hivyo. Ninyi kama mumeamua.